Zaidi ya viongozi 200 kutoka kote ulimwenguni kwa siku kadhaa sasa wamekongamana kujadili mabadiliko ya tabianchi na vilevile changamoto za hali ya anga zinazokumba ulimwengu kwa ujumla. Hapa nchini Kenya inakabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi huku sekta ya elimu ikiathirika pakubwa. Huyu hapa Marian Nyambura akiarifu zaidi.
It is 6:30 a.m. here. Ni saa 12:30 asubuhi katika eneo la Nosukuro, Baringo Kusini. Jua tayari limechomoza. Pauline Lolpisia mwenye umri wa miaka 40 amerauka kama kawaida ili kumwandaa mwanawe Danson Matano kwenda shule. Familia ya Pauline ni miongoni mwa familia 3087 zilizohama kwao katika kaunti ya Baringo kutokana na ongezeko la maji katika ziwa Baringo. Pauline anaelewa vyema changamoto za mabadiliko ya tabianchi, kwani amekuwa akilazimika kuhamia maeneo yaliyoko juu kila baada ya miezi kadhaa.
Tangu siku hiyo hii baharini ikikuja hii maji ametuhangaisha sana, ametuhamisha mara tatu.
Mama huyu wa watoto 7 anasema kupata kiamsha kinywa kwa familia yake ni baraka. Hii leo Danson ameelekea shuleni bila kula chochote. Licha ya haya, mtoto huyu ana hamu ya kupata elimu. Amebeba kitabu kimoja kwenye mfuko. Danson ambaye ni mwanafunzi wa gredi 5 katika shule ya msingi ya Nosukuro, anatembea takriban mita 500 kufika kwenye ufuo wa ziwa Baringo. Anawapata wenzake wakisubiri kuabiri boti ili kuvuka hadi upande wa pili. Muda mfupi baadaye safari inaanza. Inawachukua dakika 20 hivi kufika shuleni. Kwa wanafunzi wengi hapa, manufaa ya masomo ni bora zaidi ya changamoto wanazokumbana nazo. Tazama hapa, mamba anaogelea majini na kukaribia boti hii. Kimya kinatanda kwa muda hadi pale mamba anapotoweka. Binadamu na wanyama wanapigania rasilimali iliyosalia hapa.
Nikiwa mkubwa vile nitasoma, nikiwa mkubwa nitapenda kuwa gavana kwa sababu nitakuja kuwasaidia watu wetu wahame kwa hapa, waache shida, waende mbali na maji.
Wanafunzi wanawasili shuleni mwendo wa saa 2 asubuhi na masomo ya leo yanaanza. Shule ya msingi ya Nosukuro imezungukwa na maji. Kuna madarasa 6 hapa na mwalimu mkuu anasema wanafunzi 67 kati ya 84 ndio wamefika shuleni muhula huu, lakini wengine wako wapi?
Maji ya ziwa ilikuwa nyingi, watu wenye wazazi wa wanafunzi waliweza kuhama. Kuna wenye walihama zaidi ya mara 4 mpaka wakaanza kuhama kwenda sehemu za Kiserian.
Wakati wa mapumziko, wanafunzi hucheza pamoja, lakini uwanja wao ni mdogo. Hii ni baada ya sehemu kubwa ya uwanja huo kuzama majini. Mara kwa mara, walimu na hata wanafunzi hulazimika kulala shuleni.
Ba. Alafu inafuatiliwa na nini?
Katika shule ya chekechea ya Ng'ambo, Baringo Kusini,
Haya, ya pili ni
wanafunzi wanajiandaa kwa somo la Kiswahili. Ni saa 6 mchana na somo lao linaendelea chini ya mti licha ya jua kali inayoshuhudiwa hapa.
Tuko tena na shida ya blackboard, hatuna blackboard kabisa kwa hii shule. Na tena ya tatu, hata mimi sijaajiriwa na serikali, sasa hata iko shida ya mali.
Kabla ya matukio haya yaliyosababisha masomo kuendelea chini ya mti, wanafunzi walikuwa makini darasani.
Mwalimu wao akifichua jinsi masomo yameathirika pakubwa. Viongozi wa elimu katika eneo la Baringo Kusini wakisema kuwa shule 7 zimezama kufikia sasa. Hata hivyo, tayari 5 zimejengwa upya. Mtaala wa CBC unatekelezwa hapa, japo wadau wanataka masomo yaboreshwe.
The other major effect that can be recorded is the quality of education. Now, in the new sites, the teachers have to go live very far because the schools are also in isolated areas where there is no market centers.
Tangu mwezi Machi mwaka 2020, wataalam 49 walianza uchunguzi kubaini kiini cha ongezeko la viwango vya maji kwenye maziwa tofauti katika eneo la bonde la Ufa na Nyanza. Mwaka mmoja baadaye, ripoti ikionyesha kuwa mabadiliko ya hali ya anga imechangia pakubwa ongezeko la viwango vya maji. Haya yanajiri huku mkutano wa viongozi wa mataifa mbalimbali na wadau wa masuala ya hali ya hewa wakikongamana mjini Glasgow, Scotland, wakinuia kutafuta suluhu ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Nilikuwa nataka dunia kwa mkutano ya Glasgow yenye inafanyika wapate kujua ya kwamba mahali hapa Noskuro upande huu imeathirika.
Wanafunzi hawa wanaamini kuwa masomo ndiyo suluhu ya kuboresha maisha yao, na japo changamoto zilizosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ni nyingi, maisha hapa yanaendelea. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.